Amekuja ametengeneza kambi katika nchi za Kiarabu. Wewe unawezaje kumchukua adui ukamweka ndani? Nyoka ni nyoka, hata awe na sura vipi, hata awe ana upendo vipi, hata aongee vipi Kiswahili, nyoka ni nyoka. Kwa kitendo cha kuwachukua Marekani na kuwaweka katika kambi zenu katika nchi za Kiarabu, Waarabu Waislamu wana kauli yao, wanasema al-Islam kun Islam, Muislamu ndugu yake Muislamu, al-Islamu dini al-haq, na Uislamu ndio dini ya haki. Sasa inakuwaje wewe umchukue mtu ambaye sio Muislamu na ni adui wa milele, unakuja kumweka chini pale? Maana yake nyinyi mnataka mtawaliwe milele. Kwa anachokifanya Irani ni fi sabilillahi, ya ayyuhalladhina amanu dulakum wala tijaratin tunjilukum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Kwa mwamba ameamua kujitoa fi sabilillahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amezungukwa na wanafiki. Wewe kama ni ndugu yangu, huwezi kuwa tayari kumchukua adui ukamweka nyumbani kwako, kwa sababu huyo adui ni adui yangu mimi. Wewe kama ni mwanangu, mimi nikifa, kiafisa tunasema mtoto wako anatakuwa ni mlee mimi na mke wako anatakuwa ni mlee mimi. Hasa inakuwaje adui yangu mimi unamweka nyumbani kwako? Kwa ndo ndicho kinachotokea kwa Irani. Kwa Irani pale analipiza kisasi kwa kila mmoja aliyemficha adui, chochote kitakachotokea. Ukiangalia kuna wale watoto ambao wameuawa juzi kati, wale sio watoto, wale ni wana science. Kwa hiyo vita ya Irani na Umoja wa Ulaya ndio iko hivyo.
Sawa sawa.
Na kinachopambaniwa pale kinapambaniwa pale, hawataki watu wasimame kwa miguu yao. Na dunia leo iko hivyo. Tunakutoboa macho afu tunakupa miwani na fimbo. Ndicho kinachoendelea, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa mtumwa mpaka lini? Iran imepigwa miaka mingi sana na imeona ndugu zake wakipigwa, wakiuawa kama wanyama. Kwa hiyo walichokifanya ni kupambana usiku na mchana kutengeneza watu ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kisayansi kwa ajili ya kukomboa nini? Kwa ajili ya kuikomboa Iran.